Goma linaitwa Tikinya, halihusiani kabisa na magoma ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Halihusiani kabisa na magoma ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Lakini kitu kizuri ambacho nataka nikuelekeze ni kuhusiana na Tundaman, nilikwambia atapita hapa. So my brother in the building. Ni aje?
Fresh inakuaje?
Tuko fresh kabisa.
Baridi? Mia.
Kabisa kabisa.
Niko poa kabisa.
Sema hali ya hewa Njombe kama hajakushtua hivi.
Hajanishtua mpaka nimekuwa singlet hapo. Sikuzoea hivi Njombe.
Oh yeah. Fresh bana. Tukianza kwanza kwenye goma jipya Tikinya.
Yeah. Yeah.
Tumemtupa ndani mwanetu Ali B Asumani.
Yeah. Yeah.
Huyu jamaa na nini? Wengi sana nimekuta mnafanya naye.
Ana vibe tu, yani ujue muziki ujue kuna kipindi inamkubali tu mtu, inamkubali tu mtu. Kwa Ali B ama na watu wake, na amefanya ngoma nyingi, anapendezesha. Kwa hiyo nimeona mimi nimweke katika ngoma yangu, na naona amefanya vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Tikinya.
Watu wanatikinya.
Hii inahusu sana ladies.
Ana wanaume wanatikinya, kwa hiyo kutikinya.
Itatikinya nini mwanaume?
Ah, Chui si ulitikinya juzi hapo.
Bwana.
Kwa kutikinya mtu yeyote tu, mwanamke mwanaume wanatikinya.
Oh yeah. Watu wakajua labda hii ni watoto wa kike tu nini, akiwa majaliwa anaishi naye.
Ah, hata mwanaume anaweza kuwa majaliwa vile. Au mwanaume ajaliwi.
Okay. Sawa. Bana, mwaka jana ni kama mwaka mmoja sasa toka umedrop Njombe na leo umerudi tena.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna nini kati ya Tundaman na washikaji wa Njombe?
Alimwamisi tu, nimeona tuje kufurahi pamoja, tuenjoy pamoja na mwaka ndo unaendelea kuisha huu. Kuna magoma mengi wanatakiwa wa blaze. Kwa hiyo kuna magoma mengi mapya. Manisia amebariki kusikiza ngoma mbili tatu.
Okay.
Kwa leo pia na Njombe leo watabahatika pia. Tufurahi pamoja, muhimu ni kufurahi tu.
Nakuelewa.
Yeah.
Fine. Haina noma. Nimeona umeongezana timu kubwa kidogo tofauti na mwaka jana ulikuja mwenyewe nini?
Niko na Tajiri.
Tajiri. Huyu ana play part gani kwako?
Uchui huyu, nimefanya naye ngoma, nimefanya naye ile ngoma ya Simba ile ya mwisho ile piano ile Simba Siami.
Okay.
Yeah, amefanya verse ya kwanza. Ana magoma yake pia mengi tu. Ni mtu fulani na vibe sana. Kwa hiyo nikaona vibe la Chui leo wana Njombe wasilikose pia.
Oh yeah.
Yeah.
Sema time yetu imetukaba kinoma, tuzungumzie kitu ambacho kinaenda ku happen leo. Middle Park Njombe Tanzania. Wana tukali kwa sema Tundaman wa hakika kweli anakuja, mwanetu vipi? Bonga nao.
Yeah, washaniona ila mimi ndo niwaambie tu usisikie la kuambiwa, jua starehe gharama, kamwe usiwafuatwa la bata ukiwa una hela ya ngama. Kwa kama una kitu ndugu yangu usije kusumbua watu pale, au sio bwana?
Sije kabisa.
Yeah, jipange vizuri, kuwa na kibunda chako, dondoka pale, timu nzima imedondoka. Niko mimi, yuko Tajiri Chui pale. Kwa nafikiri leo wataenjoy sana katika siku ambazo wamebarikiwa kuenjoy ni leo, kwa sababu ni na package kubwa sana. Na magoma kama hayo leo kwa mara ya kwanza Tikinya ndani ya Njombe, kwa hiyo sio kitu cha kukosa.
Oh yeah. Nakuelewa.
Yeah.
Fresh. Hili ndio ambalo tutabeng nalo sana leo au wewe hata yale ya tip top kule.
Kuna naanzia mwanzo, naanzia kule nyuma, lakini kuna style ya Tikinya ambayo inabidi tufundishane ili tucheze wote.
Okay.
Kwa hiyo leo, yeah, kwa hiyo maana leo kuna zawadi yao.
Dance challenge. Nakuelewa.
Kuna t-shirts za Tikinya inabidi wapate leo.
Okay.
Yeah.
Hebu tupange kusana na hiyo t-shirt kwanza. Tuone tunazipataje?
Yeah, t-shirts zipo, lakini sio nyingi, ni 5 tu. Kwa hiyo watu watano ndio hapa t-shirt.
Au mashabiki wafanye nini waipate t-shirt?
Pale pale kwenye challenge pale.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa atakaye dance vile ambavyo nataka.
Vizuri, nataka mimi style yangu, Chui atatoa style pale, watu waifuate.
Ya kabisa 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 kabisa.
Okay. Chui, tuko fresh.
Ya ya niko vizuri.
Okay, hebu tupange huu mchongo kwanza kwa sababu kuna mashabiki saizi wanatusikiliza wanaelewa kabisa hii itakuwa ni kitu ambacho unforgettable kwao. Wewe ndio una mchongo mzima wa kutupatia hizo t-shirt.
Bwana, sio t-shirt alizosema 5, kuna nyingine mimi nitaziongezea za ziada. Kwa sababu hapa ni mara yangu ya kwanza kufanya show juu.
Okay.
Sijawahi kufanya show. Kwa hiyo wajiandae tu, watapata mazawadi kibao. Kwa hiyo huyu kasema ziko 5. Mimi naongeza zingine 10 kwa 15. Ya 15.
15. Okay.
Sababu tunataka tutengeneze story ambayo wana Njombe wasije wakatusahau, watuhitaji kesho na kesho kutwa turudi hapa.
Oh yeah, fine.
Yeah.
Haina noma. So tukiachana vibe la mtu mzima Tundaman, binafsi kwako Chui, tegemea nini?
Chui kwenye show zake kwanza anagawa hela.
Yani hapo
Chui anaweza kaimba huko anagawa hela yeye. Da, anachanganyaga sana.
unaweza ukaja na kiingilio.
Alafu nikarudishiwa.
Wewe umeona una uhakika hata nauli ya kurudia Shangaa ukarudi na nauli na zaidi tena hela kwa kesho.
Oh yeah.
Ukalewa ukanunua supu asubuhi.
Fresh mwanangu, ndio umeniambia for the first time ku drop Njombe. Hebu waaminishe mashabiki kwamba oya, wewe kwa stage sio kinyonge, ukiachana kugawa pesa.
Ya, naona hapa leo nadhani tutaanza kwanza, nataka nianze na goma langu la Simba.
Oh yeah.
Yeah, tutaua goma la Simba. Hili ndo chama lao. Simba Sport ndo mabingwa baba. Tunaua humo mwanangu.
Simba si yami.
Yeah, goma nalijua. Goma nalijua.
Yeah.
Yeah, tunaua humo mwanangu.
Okay, unajua tukirudi kwako Tundaman, ni msanii fulani ambaye umejengea icon ya ushabiki wa Simba.
Yeah, na magoma mengine.
Ingawa siku hizi hatuna ule ushabiki kusema mimi mtu wa Yanga siji kwa sababu si saizi hatuna.
Hiyo hakuna. Ukiona mshabiki
Lakini mashabiki wa Simba wako na ile vibe fulani hivi, wakiona mbona mwanetu ana drop. Bonga nao wale wanetu.
Kwamba
Wale mashabiki wa Simba ambao yani wako na energy kwa sababu wanakuja kwako kwa sababu tu ya Usimba. Ongea nao wale jamaa.
Yeah, mimi leo nakuja leo kama kuja kuenjoy. Kwa hiyo watu wa Yanga, watu wa Simba waje.
Yeah.
Na mara nyingi kwenye show zangu kuna vitu nafanya pale. Kwa akishinda Yanga na bona tunaruka na Yanga, akishinda Simba tunaruka na Simba. Au sio bwana? Yaani kuna challenge nakuwa nazitoa katika show. Sababu pale watu wanakuja pale mashabiki zangu tofauti pia, kuna mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba.
Oh, yeah.
Kwa hiyo nikisema tu niwaimbie mashabiki wa Simba peke yao. Kwa kuna challenge nazitoaga pale pale kwenye stage. Wakishinda Yanga, nishaimbiaga Yanga, wakishindaga Yanga, wakishindaga Simba, lakini point kubwa tu enjoy tu. Kwa hiyo tuja kuja kuenjoy. Mara nyingi kama nikifanya hizo challenge, mara nyingi napata competition nyingi, lakini akishindaga Yanga nakuwa na wakati mgumu. Nazitimiza sababu ni ahadi ambayo nishaitoa.
Tuzungumze kishabiki kidogo bana. Mpo Super League.
Yeah.
Next week mna kichapa.
Na tunawafundisha wananchi kwamba mkitaka kucheza na Al Ahly mcheze naye kwa staili gani. Kwa watu angalie sisi tarehe 20 ili wapate kitu cha kujifunza kwenye mechi yao ya makundi.
Oh yeah. Tuzungumze tu ile, yani tuzungumze sisi tu. Bana, watu wana mind sana Robertinho. Wewe uko pande gani?
Robertinho bwana, mimi mwanzo nilikuwa na mind. Lakini nilipoongea naye nikamuelewa.
Namuelewa.
Yaani siku moja kabla sija huku nilienda camp pale. Kuna mwanangu Chilunda, kuna perfume aliagiza nilimpelekea. Kwa hiyo nikakutana na Robertinho tukaongea mawili matatu, lakini alichoniambia akaniambia, Tunda, mimi nataka timu isipate matokeo.
Mambo ya pila ni nini?
Kwa mambo sijui ya kutia mtu kanzu, mimi sitaki hayo. Kwa hiyo mimi nataka tupigane kanzu. Kwa mimi nikamuelewa moja kwa moja. Kwa hiyo yeye anakwambia mimi ligi anachukua makundi, tunafika nusu finali this time.
Oh yeah.
Kwa hiyo nina imani naye.
Oya, tu vibe kidogo hapa.
Wewe. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Aya twende tiginyi tiginya. Aya tigi tigi tiginya.
Hey! Wewe.
Mama tigi tigi tiginya.
Wewe.
Aya tigi tigi tiginya.
Wewe tikinya wewe.
Mama twende tigi tigi tiginya. Tigi tigi tiginya.
Umo umo.
Mama we tigi tigi tiginya. Lingi tigi tiginya.
Wewe wewe.
Aya lingishia jikunje, shuka chini kama ndunje.
Kama handunje we.
Aya maishia ila jichunge, usije kaokoteshwa punje.
Wewe.
Kainama kainuka, ameokota kidude.
We. Kidude.
Mdangaji kakulupuka, kakutana na bonge la dude.
Dude. We. Lo lo lo.
Mama mama mama, ololo lolo, mama yangu we, ololo lolo ololo lolo.
Lo lo lo. Lo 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 lo. We. Lo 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 lo.
Aya twende hapo, twende tiginyi tiginya.
Aya tikinya tikinya. We. Wewe.
Aya tigi tigi tiginya.
Wewe.
Mama tigi tigi tiginya.
Ah, kateli.
Ya tigi tigi tiginya.
Oh.
Mama mama tigi tigi tiginya.
Wo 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 wo.
We tigi tigi tiginya. Nasema tigi tigi tiginya.
We.
Ah tigi tigi tiginya. Kama bosi mwenye dhambi tiginya.
Fine, haina noma.
Kwenye msambanda.
So tumalize mwanangu, chochote ambacho nataka ajue mashabiki zako, hata drop baadaye na mashabiki zako wa muziki wako kutoka kusini mwa Tanzania hususan hapa Njombe.
Ya tumebakisha miezi miwili kumaliza mwaka. Na nina ngoma 4 zao. Kwa hiyo akae mkao wa kula na ngoma 4, yani ya 5.
Kwamba kila mwezi tutaachia track mbili hapo kati.
Yes, kila mwezi nachanga ngoma 2. Na ngoma ya mwisho tunachanga mimi na Harmonize, inaitwa Mpaka Iwe.
Okay.
Nafikiri ni project kubwa sana ambayo katika mwaka huu tunafungia mwaka.
Sure.
Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula na Njombe, sitoangusha kwenye hilo.
Oh yeah. Video ya Tikinya
Video Tikinya ipo. Tuni shoot kama nani Albia alisafiri kwa nafikiri Jumatano hii nikitoka huko naenda kuishoot.
tunaenda kuiachia.
Kwa maana week mbele naanza kushangaa ipo YouTube. Kwa hiyo tumetoa tu lyrics ya video, lakini then tutaachia video.
Oh yeah.
Video ipo, na katika video ni video fana tofauti sana. Ukiona lazima enjoy.
Oh yeah.
Yeah.
Fine, mwanangu Chui tumalize.
Yeah, mimi bwana Nadhani mimi sinaga muda wa kupumzika.
Na kusoma.
Hata jana nilikuwa Mafinga pale. Nilipomaliza tu show nikaachia video ipo YouTube.
Oh, yeah.
Ina masaa kadhaa.
Sio kinyonge.
Kwa hiyo mimi sijui kama nitafunga na nyimbo ngapi. Inaweza kawa kifurushi.
Sasa nyimbo tu jana inaitwaje?
Hiyo ya jana inaitwa Utauponza.
Utauponza.
Utauponza bwana. Hiyo ni maadili fulani inafundisha watu wasilewe sana, wasitarehe mpaka starehe inapitiliza.
Atauponza.
Ya watauponza.
Basi tuendelee. Waje kufungiwa bure.
Sisi tunasema bana times baadaye tukutane mida pale.